Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kila hali nzuri na vile vile kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faida na ubora wa kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, aula nnas bi yawm alqiyamah aktharuhum alayya salatan, watu ambao kwamba watakuwa karibu zaidi na mimi siku ya kiyama ni wale watu ambao kwamba wanafanya wingi kuniswalia. Kwa hivyo sisi tukitaka ile ukaribu na kuwa karibu sana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku hiyo ambayo kwamba ni siku nzito, basi tutafanya ikthar, wingi kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu kipenzi unanitazama, kwa pamoja tumswalie mtume, sallu ala alhabib sallallahu ta'ala ala Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa ashabihi sallam. Ndugu yangu Muislamu unanitazama katika kipindi kama hichi, tuzungumzia fadhailul haji, ubora na fadhila za hija. Kabla hatujaendelea katika fadhailul haji, tuzungumzia tofauti ya baina haji na umra katika lugha na katika sheria wanazuoni. Katika alhajju huwa fi lughati alqasdu, hija katika maana yake katika lugha ni kukusudia kitu, na vile vile katika sheria ni mtu kukusudia Baitullahi alharam, kukusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo kama ni tukufu katika Makka, na katika liadai amali makhsusa, katika kutekeleza matendo makhsus, fi awqati makhsusa, katika vile vile nyakati ambazo kwamba ni makhsusa, na vile vile wa biniyati makhsusa, na kwa nia ambayo kwamba ni makhsusa. Wal umra, na vile vile ibada ya umra katika lugha maana yake ni aziara, ni mtu kufanya ziara, kuvisit. Na katika sheria ni aziyaratu baitillahi alharam liadai a'mali makhsusa biniyatin. Katika sheria, katika maana ya umra ni mtu kufanya ziara katika Baitullahi alharam liadai a'mali makhsusa biniyatin, kwa kutekeleza amali makhsusa kwa nia. Hii ndio tofauti baina umra na baina hija katika ibada kama hizi mbili. Kwa hivyo inshallah mpaka hapa Mwenyezi Mungu atujalie kila khairi na atuepushe kila shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla. Mpaka hapa, wama alaina illa albalaghul mubin.